Mwaka huu unafanyika kule jijini Dodoma, na baadaye mwenyekiti na mkurugenzi watatupa ile ratiba na nini ambacho kinaenda kufanyika katika eneo hilo la Dodoma. Lakini niwakumbusheni tu kwamba hii ni fursa kwa wote kukutana na watu mbalimbali ambao tutajifunza na kujadili maendeleo mapya kwa kuonesha bidhaa pamoja na huduma ambazo zinahusiana na masuala mazima ya maji. Jukwaa hili la AWAC mwaka huu 2020 huwapa wadau kueleza na kushiriki pamoja na kuanzisha maoni mbalimbali ambayo ni faida kwa watu wote, kwa maana ya kwamba umma wote wa Tanzania ambao tunafahamu sisi wote ni wadau wa maji, kuanzia mamlaka ambazo zipo za serikali, lakini vile vile na mpaka mtumiaji wa mwisho kabisa ambaye ndiye mwenye ambao tunamtazama kwa kiasi kikubwa. Lakini kwa kifupi tu mwenyekiti atakuja kuzungumza kwa uwepo wake. AWAC ilianzishwa mwaka 2002 kwa kushirikiana na wakurugenzi au wadau wa maji, ambapo awali kulikuwa na muunganiko tu au sema sijui chama ambacho kilikuwa kinawahusisha wakurugenzi wa mikoa na wilaya, ambao kwa pamoja hao walikuwa wanaleta changamoto, nini tufanye kitu gani ili kuweza kuifanya hii sekta ya maji iweze kufikia pale ambapo tunatamani kufika. Na leo hii tupata nafasi ya kusikia vitu vingi sana kwa viongozi, ambapo tutakuwa na mwenyekiti ambaye ni Engineer Geoffrey G. Hill, ambapo watazungumza vitu vingi sana kuhusiana na malengo yao kama ATAWAS walitaka nini kifanyike kwenye hili ambalo tunalizungumza sasa hivi. Na ushiriki wenu kama wadau wa maji, tutaupa nafasi kwa kiasi kikubwa maoni yenu na nini ambacho mnataka kifanyike ili tuweze kupiga hatua kutoka tulipotoka mpaka kufikia sasa hivi. Lakini vile vile mkutano huu ni mkutano wa 8 kama ambavyo awali nimezungumza, ni mkutano wa 8 ambao unawakutanisha wadau wa maji. Kubwa zaidi ni majadiliano ya kuweza kupiga hatua katika sekta hii ya maji. Na wadau wa maji kama ambavyo nimezungumza awali ni pamoja na wajumbe mbalimbali wa sekta, lakini vile vile mamlaka za maji za wilaya, manispaa pamoja na mkoa, lakini vile vile jumuiya mbalimbali ikiwa pamoja na vyuo vya maji, wachimbaji wa visima na watu wengine ambao wanafanya huduma ambazo zote tunazitambua kama ni huduma ambazo zinatupa nafasi ya kupata maji. Tupo na wajumbe, mkurugenzi, mwenyekiti pamoja na wajumbe wa bodi ya ATAWAS ambao wako hapa na wenyewe pia watapata nafasi kwa namna yao kuweza kuzungumza kuhusiana na swala hili. Jina langu mimi naitwa Skao Junior, natokea Plus TV, na niwakumbushe tu kwamba leo tupo live kwa haya yote ambayo tutazungumza kama ambavyo nilizungumza awali. Tupo live tukijadili mambo kadha wa kadha ambayo yanahusiana na swala zima la maji. Kabla ya yote kuwakaribisha mwenyekiti pamoja na mkurugenzi mtendaji, mkurugenzi mkuu kufahamu na kuzungumza haya yote ambayo tunatakiwa kuzungumza sasa hivi. Naomba nichukue nafasi hii kumkaribisha kiongozi kutoka Plus TV kidogo na yeye atuelezee.
Ndio mwenyekiti wa ATAWAS. ATAWAS kama ATAWAS ni kama alivyoelezea mwandishi, inahusika na ukusanyaji wa wadau wote wa maji pamoja. Wa kwanza akiwa ni wasambazaji maji wenyewe, mamlaka za maji, lakini wadau mbalimbali, viwanda vya mabomba, pumps, wasambazaji wa pumps wenyewe, wachimbaji wa visima, taasisi za kielimu kama chuo cha maji na kadhalika, ndio wadau wa moja kwa moja. Na Wizara ya Maji ni mlezi wa hii taasisi inayoitwa ATAWAS. Sasa hapa tulitamani kuwa na uwakilishi wa Wizara ya Maji, lakini kwa bahati mbaya, sababu ya mwingiliano wa kiratiba na shughuli nyingi zinazoendelea Dodoma, tumepata changamoto wao kuchelewa. Yaani nataka waondoke leo, kuona kwamba tukianza kuwasubiri hapa sasa hivi hatutaanza. Kwa hiyo tulikubaliana nao kwamba tukutane tu moja kwa moja Dodoma tarehe 14. Tutaendelea nao kule. Sisi hapa kama bodi ipo hapa tayari inatosheleza vya kutosha kuweza kufanya uzinduzi, sababu ni uzinduzi wa awali. Ndio maana Wadau hapa kwanza waelewe ni nini kinafanyika, maana kuna wenzetu wengine kidogo wamekuwa wazito, hawaelewi hii AWAC ni kitu gani na nini. Sasa tunasema tufanye uzinduzi wa awali. Inawezekana katika uzinduzi wa awali wenzetu wengine wakapata ufahamu zaidi, wakaendelea kujumuika na sisi, ili tunapoanza hiyo tarehe, kwa mfano tunaanza exhibition tarehe 16 Jumatatu, basi huenda na wenyewe wakaendelea kujitokeza, tukapata wadau wengi zaidi katika kushiriki. Kwa hiyo kwa kusema hayo machache, naomba nizungumze kama nilivyotakiwa kuzungumza. Tuna wadau wa kutosha hapa, tuna wakurugenzi wa makampuni mbalimbali HDIF, Plasco, TSP, Water Aid, Equity Bank, Davis and Tashrif namuona pale, Davis and Shirtliff, eh? Okay. Novet, Vei, Boda na wadau wengine mlioko hapa. Kuna wajumbe wangu wa bodi, kuna mtendaji mkuu wa ATAWAS ambaye tunaita katibu mtendaji, executive secretary. Alafu kuna ndugu zangu waandishi wa habari. Nafurahi kwanza tumepata fursa hii ya kukutana hapa leo. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia afya njema na kutuwezesha kufanya uzinduzi wa awali wa kongamano la maji la mwaka 2020. Kama nilivyosema, lengo la uzinduzi huu ni kutoa taarifa rasmi kwa umma, lakini kwa wadau mbalimbali kwamba kuna mkutano mkubwa wa wadau wa maji ambapo kama alivyosema mtangazaji, kila mwaka unakuwepo. Mfano mwaka jana tulifanya Zanzibar, mwaka huu tunafanya Dodoma, na waga tunaenda kwa mzunguko. Pengine mwaka unaokuja tutapanga kwenda sehemu nyingine, na huwa katika ule mkutano kunakuwa pia na mkutano wa pamoja wanaita general meeting, ambapo tunapiga kura mwakani tufanyie wapi. Sasa na nyie mtakuwepo, na nyie mtaona jinsi tunavyoendesha kule. Ikichaguliwa sehemu basi tunafanya maandalizi huko. Ikichaguliwa Mbeya tunaenda Mbeya, ikichaguliwa Arusha tunaenda Arusha, kokote inakochaguliwa mradi we ndani ya Tanzania. Kwa hiyo kipekee napenda kuwashukuru wote waliowezesha maandalizi ya kongamano hili mpaka leo tunazungumza hapa kufanya uzinduzi wa awali. Tunawashukuru Wizara ya Maji ambao wamekuwa wadau wakubwa sana na wenyewe wameshiriki kiasi kikubwa sana katika maandalizi ya kongamano hili. Lakini pia tunawashukuru nyie wadau kwa kujitokeza kutuunga mkono, kwa sababu wanasema hata ukifanya sherehe, sherehe ni watu. Watu wasipojitokeza sherehe inaharibika. Hata ukisema jamani tunataka watu waje waoneshe bidhaa zao, wasipojitokeza mambo yanakuwa hayajafanyika. Kwa hiyo tunawashukuru wote kwa umoja wenu. Lakini Plus TV pamoja na kutushukuru na sisi, lakini pia tunawashukuru na nyie kwa kutupa fursa ya kufanya kazi na sisi, kutupa muda wa hewani katika kipindi kuanzia leo na kipindi chote cha wiki nzima takachokuwa na ile kongamano la maji pale makao makuu ya nchi Dodoma. Ndugu wadau, waandishi wa habari, kama ambavyo mmesikia, ATAWAS ni taasisi, kwa Kiingereza ni association, ambayo ni membership based. Wanachama wa ATAWAS kwanza ni mamlaka za maji za miji na za wilaya zote, lakini pia wadau mbalimbali kama nilivyowataja, viwanda, wasambazaji wa bidhaa zinazoendana na maji kwa ujumla wake, lakini elimu, sekta za elimu. Wizara ya Maji yeye ni mlezi wa hii taasisi pamoja na mdau mkubwa wa kushirikiana na wadau wengine. Mamlaka za maji tunajua tunafanya biashara sana na viwanda na wasambazaji wa bidhaa zetu mbalimbali na kadhalika. Hata.